Mambo vipi once again bwana, hii ni Laxy TV na kama ilivyo kawaida Laxy TV kukuletea stori zote za kimichezo na burudani. Na hapa leo tuko na mwanamama mtangazaji kabisa, mchambuzi kabisa, mwamba kabisa. Hivi kwa majina kwanza tungependa kufahamu.
Esther Allen Maongezi, lakini ukiita tu Esther Maongezi natosha.
Esther Allen Maongezi.
House Maongezi.
Nyie hii toni mnakuwa hivi, hii toni ni ya interview au labda ndo hata nyumbani?
Naitwa, sikiliza, sikiliza Lax, naitwa Esther Allen Maongezi.
Nyie?
Sawa, basi ngoja tuongee ambavyo tunaongea.
Nastaki ile toni ya kuombea change. Nataka toni hii hii. Naomba urudie kwa mara mwisho.
Naitwa Esther Allen Maongezi.
Na kwa jinsi ninavyokutazama naona kama kuna upande fulani umebezi. Hivi Simba Yanga ziko baharini, unatakiwa uiokoe timu moja. Wewe unaokoa timu gani? Lazima.
Sasa kwa nini baharini?
Zinazama au kwamba Simba na Yanga bendera zinaungua ndani, unatakiwa utoke na bendera moja
Kati ya Simba na Yanga.
ili uokoe maisha yako.
Acha tu ziteketee kwa kweli.
Kwa hiyo naona teketea.
Na mimi tu nitateketea. Mimi nitateketea kwa kweli, hapana.
Serious kabisa.
Kati ya hizo zote mbili hapana.
Okay, timu gani labda wewe unaishabikia katika ligi kuu ya NBC?
Namungo Football Club.
Wacha.
Ya timu ya nyumbani, timu ya kwetu. Unajua kusini mwa Tanzania sasa hivi ndio tumebaki na timu moja Namungo. Mwanzoni tulikuwa na Ndanda. Ndanda imeshuka, inazidi kushuka. Kwa hiyo sasa hivi timu pekee ambayo tunaisupport ni Namungo Football Club na ndio chama langu ambalo nalishabikia.
Wachambuzi wengi mmekuwa namna hiyo kwamba mnakuwa na timu zenu. Of course Geoffrey ndo nimemuona kwamba yeye amechagua kabisa upande wake, lakini wengi mliobaki ni kwamba mna pande zenu, lakini ni kwamba mnatafuta matawi mengine, mtu akujiweka mpaka EF. Hivi wewe Namungo, kipi ambacho kinakufanya wewe Namungo? Acha kutuseti.
Timu ya nyumbani nimesema, yani timu zote ambazo zitatokea kusini mwa Tanzania basi ndizo ambazo nazishabikia.
Acha.
Timu za nyumbani. Nyumbani kwanza. Yani mimi kama wale wa Europe. Yani mtu huwezi kwa wewe uko City ukaishabikia United. Uko United unaishabikia United. Uko Liverpool unaishabikia Liverpool. Kwa hiyo mimi wa nyumbani Mtwara Tanzania Kusini, Namungo ndo timu yetu ya kule. Hizi ni timu za Kariakoo. Wao waliozaliwa huko Kariakoo watachagua sasa, wale wawe Simba wawe Yanga ni wao tu.
Okay, sawa. Na hapo ulipotajia Simba na Yanga ndio umenikumbusha. Kesho bwana kuna game. Mwananchi yuko dimbani. Wewe nataka uniambie kiufundi zaidi. Unaionaje hii mechi?
Ni mechi ambayo kwa jicho la kawaida, kwa jicho la wazi, ni mechi ambayo imeisha.
Ndio.
Na siku zote tunasema hapa kwa kile ambacho tayari Yanga alishakifanya away kule Rwanda, kama mechi ya hapo kesho Yanga atashindwa kufuzu baada ya miaka 25 kuto kuionja ladha ya kuingia kwenye hatua za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi sijui Yanga atatujibu nini. Yaani najaribu kuwaza atatupa jibu gani mpaka Watanzania tumuelewe kwa nini ameshindwa kufuzu, kwa sababu ni mechi ambayo iko open tayari, ana msingi wa mabao mawili ambayo aliyapata away, yupo nyumbani, ana kila sababu ya kuweza kushinda. Yaani ana kila sababu, ana kikosi kizuri, wachezaji wazuri kuanzia langoni, backline, mwalimu Gamondi, benchi la ufundi liko sawa, na miongoni mwa timu ambazo Laxy ziko vizuri.
Ndio.
Ziko vizuri.
Ndio. Jichanganye. Twende.
Elewa neno vizuri.
Twende twende.
Ni pamoja na Young Africans.
Ndio.
Yani timu iko sawa, wachezaji ambao wako bench na wale ambao wanaanza.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye atatoka bench kuja kuchukua nafasi ya mwenzie ambaye ameanza katika first 11.
Ndio.
Quality iko the same same.
Ndio.
Yani mwalimu Gamondi anapofanya selection ya kikosi, wale ambao wanaanza na wale ambao wataingia, wale ambao wako bench, anatoka moto anaingia moto. Na ndio maana nimetangulia kusema kama Yanga atashindwa kufuzu kwenye hii hatua, ana kila sababu ya kuwaeleza Watanzania ameshindwa shindwaje.
Ndio. Ndio. Kwani wewe unavyoitazama mechi ya kesho na unavyoitazama timu ya Yanga, unafikiri kesho mfungaji nani atakuwa ni mfungaji au nani atamaliza shughuli ya kesho?
Kwa bahati mbaya sijawa mtaalam kwenye kutabiri nani.
Sawa, lakini unaangalia tu unasema kwamba fulani na fulani kesho nawapa nafasi kubwa ya kutoka yani wa kupata magoli.
Imekuwa ni ngumu Laxy, kwa sababu sasa hivi unaona hata formation ya Yanga namna ambavyo inacheza, yes, wana striker pale mara nyingi sasa hivi ndo anatumika Clement Mzize yuko pale, lakini ukitazama Yanga namna ambavyo inacheza ni kama inacheza kitimu, yani kila mchezaji anakuwa yuko committed, yani kila mchezaji anajitoa kwa kile ambacho kinakwenda kutokea.
Ndio, yes.
Mechi hii ya mwisho, mechi gani ya ligi ametoka kufunga Mudathiri ya haya, hamna mtu ambaye alitegemea, lakini ni timu ambayo unaona si wale ambao wanaanza ama kama ni striker basi ndio ategemewe kwa asilimia zote kuweza kufunga.
Yes, yes. Yes.
Yani ni timu kila mtu ana uwezo wa kufunga. Wanafunga kina Maxi, wanafunga wakina nani, Aziz Ki, wanafunga, yani kila timu Kila mchezaji anayekuwa uwanjani ana hiyo room ya kuweza kufunga. Kwa hiyo kutabiri moja kwa moja ni nani atakwenda kufunga goli kwenye mchezo wa kesho, mimi naamini kila mchezaji wa Yanga anajua jukumu lake ni nini kufanya uwanjani.
Unakubaliana na mimi kwamba Yanga wana miss Fiston Kalala Mayele?
100%.
Ndio.
100%. Yanga wanapata magoli sawa. Sasa hivi Yanga inafunga, imetoka kushinda magoli matano matano ya mwanzo mechi zake za kwanza za ligi. Mpaka sasa hivi bado hajaruhusu goli kuweza kufunga kwenye nyavu zake, lakini tazama nafasi ambazo zinatengenezwa ni nafasi nyingi sana. Of course Clement Mzize bado ni kijana, anaendelea kuimprove, anaendelea kuonyesha, ila nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya kikosi cha Yanga, Fiston Mayele kama angekuwepo na usajili huu ambao umefanywa, tazama namna ambavyo Max Nzengeli anatengeneza nafasi, tazama ambavyo Yao Yao anatoka huko anaingia na ana penetrate mpaka kwenye box anatengeneza nafasi. Amini nakwambia Yanga ingekuwa tishio na magoli yangekuwa ni mengi kupita maelezo, lakini mwisho wa siku Fiston hayupo na inabidi waishi kwenye huo ukweli ya kwamba Fiston hayupo.
Pensi unacho?
Na bahati mbaya leo sijatupia
Kwa hiyo kesho funguo tayari ndio hizo hapo
funguo ni hizi hapa.
Kwa hiyo kipensi nikupe au nikupe tu funguo?
Nipe tu funguo.
Kipensi utapambana.
Vile kile kinjunga cha Aziz Ki mimi sikiwezi. Kile.
Hivi hii bato ambayo inaendelea, maana Simba na Yanga bato zake ziko nyingi. Bato ambayo inaendelea Ahmed Ally na Ally Kamwe, wewe unafikiri inaleta tija gani kwenye mpira wa Tanzania?
Kwa maana ya hizi kauli mbiu ambazo wanazi,
Kauli mbiu na ubunifu ambao unawekwa baina ya wasemaji hao wawili, Ally Kamwe na mwenzake Ahmed Ally, wewe unafikiri kuna kitu chochote ambacho kinaongeza katika ligi yetu, kinaongezeka?
of course kinaongezeka. Mimi napenda ubunifu ambao unafanywa, unazidi kuleta hamasa kwenye upande wa hivi vilabu vyetu, lakini mashabiki pia kuwa aware, kufahamu nini ambacho kinakuja. Yanga of course wote wanafanya kazi nzuri. Nisiseme kwa upande wa Simba, Ahmed Ally afanye, wote wanafanya vizuri. Ahmed anafanya vizuri kwenye nafasi yake. Yanga pia wanafanya vizuri kwenye nafasi yao.
Mbona hii Ahmed kama imetoka kwa shingo upande hivi?
Ahmed anafanya kazi nzuri.
Ndio.
Ahmed anafanya kazi nzuri sana sana. Na Ahmed unajua ni kama Ahmed unasema kama nini? Jeshi la mtu mmoja.
Ndio.
Umeelewa eh? Lakini Ally Kamwe, as you know. Yeah. So ni hivi, yani twende hivi.
Msikugombanishe na mwandishi mwenzie.
Usinigombanishe na Ally Kamwe wala usinigombanishe na Ahmed Ally. Wote wanafanya kazi nzuri. Tunapenda ubunifu mkubwa ambao wanakuja nao, unaleta hamasa ya tofauti sana.
Tutarudi hapa kwenye Simba na Yanga. Nataka utumie dakika moja tu kumwambia kitu rais wa TFF.
Hongera sana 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 Wallace Karia, hongera mno. Yani miongoni mwa ndoto ambazo tumeziota, watu wengi ambao tunapenda maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, basi ni pamoja na hii ya kwamba siku moja atuje na sisi kuhosti fainali za kombe la mataifa ya Afrika, na hatimaye tumeweza kufanikiwa katika hilo. So hizi ni pongezi ambazo zinarejea kwake, lakini hatuwezi kumwacha mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli kama yeye asingeunga mkono wakati pendekezo hili linapelekwa sehemu yake ambayo yeye ndo anahusika mwenye nchi, pengine tusingefikia hapa, lakini aliweza kulipokea na wakashirikiana, na mwisho wa siku leo hii mimi unajua kila jana sikulala vizuri, yani tangu tupewe hii nafasi ya kuhosti sijalala vizuri, yani nawaza tu 2027 Mwenyezi Mungu atupe uhai Laxy, nini kitakwenda kutokea, nchi yetu itakuwaje?
Acha. Acha.
Imagine tu mechi ya ufunguzi inafanyika Tanzania, yani ufunguzi tu wenyewe unafanyika Tanzania, namna ambavyo nchi yetu itakuwa kwenye pilika pilika, yani heka heka za kifootball.
Acha. Nakumbuka kuna mechi moja wewe ulishawahi kuwa commentator au ilikuwaje? Ya
Nilikuwa ni mtangazaji pekee wa kike ambaye
mtangazaji. Utajisikiaje ambako utakuwa tena mtangazaji kuhosti michuano hii ambayo tunaizungumzia sasa?
alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah tunaomba heri liwe.
Inshallah. Hebu nataka utuambie kwa faida ya mtazamaji wa Laxy TV, wewe ulitangaza mechi ipi na ilikuwa katika mashindano yapi?
Kwenye fainali za kombe la dunia hizo.
Ndio.
Of course nilitangaza mechi nyingi, zilikuwa mechi nyingi nyingi. Tulikuwa tunapishana lakini mechi zilikuwa nyingi nyingi kweli kweli. Kwenye robo finali nilitangaza, nusu finali nilitangaza, finali tukawaachia Wakongo.
Lakini wewe ndo mwanamke wa kwanza
Mwanamke wa kwanza tangaza fainali za kombe la dunia.
kutangaza mechi? Wacha upewe maua yako.
Na funguo zangu.
Na funguo tumeshakupa. Turudi hapa katika NBC, no, katika michuano ya kimataifa. Simba Jumapili bwana yuko dimbani. Unaiona Simba ikitoboa kuelekea katika hatua inayofuata?
Kila kitu kinaweza. Kila kitu kinawezekana eh?
Nye, naomba niulize tena uanze kujibu upya maana yani kwa mbona kigugumizi imekuwaje tena mama?
Acha tu, acha tu.
Hivi wewe kwani kigugumizi hichi kimetoka wapi?
Simba imeshacheza mara kadhaa na Power Dynamos kwenye michuano kama ya hii ya Champions na pamoja na kwenye michuano ya kirafiki ambayo ilikuwa inafanyika kama Simba Day. Wewe kwani hofu yako iko wapi?
Hofu yangu ipo kwenye, unajua Simba, yani hofu yangu ilipo Laxy. Simba inacheza.
Ndio.
Lakini Simba hii inavyocheza, wanisamee mashabiki wa Simba, lakini
Ah, no, wewe zungumza mpira.
timu inacheza lakini ni kama haina morali. Yani timu inacheza like imeshamaliza kila kitu. Yani mimi ambavyo naitazama Simba namna ambavyo inacheza. Yani timu inacheza sawa, lakini haichezi ile kwa kwamba sisi tunacheza kuna kitu tunakitafuta. Sasa pengine ni mafanikio ambayo tayari wameshayapata kuingia kwenye robo finali mara tatu.
Sio kwamba kocha.
Robatinho, nisimgusie Robatinho, lakini kuna wakati kocha anaweza akaingia ndani yake, lakini hata kama kuna wakati wachezaji nyinyi wenyewe mnatakiwa mpambanie, yani ile commitment yenu ni nini mnapokuwa uwanjani. Sawa, kocha anaweza akawa mbaya, lakini mwisho wa siku nyinyi mna deliver kitu gani pale mnapokuwa uwanjani?
Esther, mimi ni followers wako na nimekuwa nikikufuatilia mara nyingi. Una posti zako sometime ukiziangalia zile inahitaji uwe mbali, usiwe uwe mbali na glasi, uwe mbali na kisu, uwe mbali yani na watoto na vitu kama hivyo. Hivi zile posti hazikuletei shida labda comment na vitu kama hivyo?
Zinaleta comment nyingi ambazo zinatoka kama ambavyo umeona. Mimi mwenyewe tu huwa sizifungui. Yani naona, yani sizifungui. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Kile ambacho tunakitoa sisi sio msaafu, haubadiliki hapana, au sio Bible, neno la Mungu alibadiliki. Ule ni mtazamo tu wa mimi tu binadamu ambao wewe unaweza tukaujengea hoja pale, wewe ukaja ukatoa hoja zako na mimi nikatoa hoja zangu. Yani ni mtazamo tu, sio kwamba mimi ndo nimesema hiki na hiki, hiki na hiki. Hapana, huwa najaribu tu kuinteract na mashabiki wangu, tuone namna gani ambavyo tunachangamshana, yani yale ambayo utayatoa wewe nitakayoyatoa mimi tuyalete pamoja, lakini imekuwa tofauti. Mimi nikitoa maoni yangu pale anaporomoka matusi kwamba huyu Esther kasema. Mimi huwa sisemi. Mimi natoa tu mawazo, natoa maoni yangu. Wao jukumu lao pia nao kuja na hoja zao, tuzijadili pale tuone namna gani tunasogea.
Kwani katika hizo posti ambazo hizo comment ambazo zinakuja, wewe unafikiri nyingi zinakuwa ni za Simba au ni za Yanga?
Nyingi za Yanga.
Wa Yanga ndo wanakuona kwamba kama mieyusho.
Nyingi za Yanga, mashabiki wa Yanga hata nikikutana nao tu mtaani.
Wanaongea ongea.
Nishapita sehemu hiyo nikaambiwa, wewe Esther Maongezi tutakupiga wewe, acha kuisema sema Yanga.
Kwa hiyo basi bwana, mimi naona ndo tumemaliza kuanzia hiyo. Kwa namba yako 07 ngapi vile?
7 8 7 8 6 10 40 50 68 8 7 9 10 50 9 10 50 70 8 7.
07 0789 07 na tulia.
Hey. Jamani, funguo ni hizi zinaenda za kuelekea kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Za kuelekea wapi?
Kila laheri timu zote jamani, kila laheri timu zote, Simba, Yanga zote tuzione kwenye group stage.
Ukiwa unapika ugali unatakiwa utie pilipili kiasi gani?
Ugali weke pilipili.
Acha.
Ugali weke pilipili.
Bwana, hii ni Laxy TV na mimi ni Laxy, ndio tumemaliza kama hivyo. Aliyekuwepo hapa anazungumza alikuwa na vimba, ni mwanamama huyu hapa anaitwa Esther Maongezi all the way from ETV na EFM. Bwana ametamba sana. Mimi sina vitu vingi vya kuzungumza, mniombee nitoke hapa salama, maana jamani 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 jamani.
Na funguo zako shika.
Hizo si umesema unaenda kuzitumia kesho yasi.
Za kwangu. Okay, sawa.
Hizo ni za kwake. Bwana, endelea tu kufuatilia Laxy TV, ingia Instagram andika Laxy TV, lakini pale YouTube unaipata kama Laxy TV. Endelea kufuatilia, subscribe, comment, share. Maneno yanakwama. Jamani, mniombee.
Tajiri.
Majirani, see you next time.
Majirani!